Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza sina budi niwashukuruni waandishi kwa kuweza kuitikia wito wetu kwa wingi ili kupata yale ambayo yameamuliwa na kamati ya utendaji iliyoketi hapa hapa jana, ili na nyinyi mwafikishie wananchi. Kwa hivyo asanteni sana. Sasa naomba nisome maazimio ambayo yalifikiwa na kamati ya utendaji ya taifa katika kikao chake kilichofanyika jana. Kwanza, kamati ya utendaji ya taifa ilikutana jana tarehe 25 Machi katika ukumbi wa ofisi ya wabunge wa CUF uliopo Magomeni, Dar es Salaam, chini ya wenyekiti wa katibu mkuu halali wa chama. Pili, kikao kilijadili ajenda kadhaa zikiwemo hujuma zinazopangwa na Profesa Ibrahim Harun Lipumba na genge lake wakishirikiana na msajili wa vyama dhidi ya chama cha wananchi CUF. Tatu, au B, maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama. C, taarifa ya maendeleo ya kesi za CUF zilizoko mahakamani, na D, hali ya kisiasa nchini. Maamuzi ya kamati ya utendaji ya taifa yalikuwa kama ifuatavyo. Mosi, kuhusu hujuma zinazopangwa na kutekelezwa na Lipumba na genge lake wakishirikiana na msajili wa vyama vingi nchini, kamati ya utendaji ya taifa ilipokea taarifa za kina za hujuma dhidi ya CUF na kuazimia ifuatavyo. Moja, chama kiendelee kufuatilia hujuma hizo kwa lengo la kuzidhibiti. Mbili, imewaagiza viongozi na wanachama wa ngazi zote kwa makini na kufuatilia hila zote za kukihujumu chama na kuwafichua wale wote watakaogundulikana kwa nia ya kukihujumu chama chetu. Tatu, wanachama wasikubali kuchokozeka, lakini hapo hapo kuwadhibiti wale wote ambao wamekusudia kufanya njama za kukivuruga chama chetu. Nne, wanachama waimarishe umoja, mashirikiano na mshikamano, wakitambua kuwa umoja ni silaha mujarabu ya kuwashinda maadui wetu. Tano, wanachama wanatakiwa kumpuuza Lipumba, genge lake na propaganda zao za kijinga. Sita, wanachama wanatakiwa kuwatenga na kutowapa mashirikiano watu wowote wale watakaobainika ni waasi wa chama na wanamuunga mkono Lipumba na genge lake. Ajenda ya pili, kuhusu maandalizi ya uchaguzi ndani ya chama, kamati ya utendaji ya taifa imeamua ifuatavyo. Wanachama wanatanabahishwa kwa Baraza Kuu halali la uongozi la taifa lililochaguliwa mwezi Juni 2014 bado halijakaa na kutoa maagizo ya maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama, wala Baraza Kuu hajatoa agizo lolote kwa kamati ya utendaji ya taifa kuanza jambo lolote linalohusu maandalizi ya uchaguzi.
Mbili, viongozi wa CUF katika ngazi za wilaya, majimbo, kata na matawi pamoja na wanachama wote kwa jumla wanatakiwa kupuuza yote yaliyotangazwa na Lipumba juu ya maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama. Tatu, wanachama wanaombwa kuwa wastahamilivu juu ya jambo hili, na wakati utapofika Baraza Kuu la Uongozi la Taifa halali la chama letu itafanya maamuzi ya maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama, na taarifa rasmi itatolewa kwa viongozi wa ngazi zote na wanachama kwa jumla. Tatu, kuhusu taarifa ya maendeleo ya kesi za chama, Kamati ya Utendaji ya Taifa inawapongeza kwa dhati mawakili wanaokiwakilisha chama chetu katika kesi hizo kwa kuzisimamia kwa dhati na kwa weledi wa hali ya juu, na kuwaomba waendelee na moyo huo huo wa kuyatetea kwa nguvu zao zote maslahi ya chama chetu. Pili, inampongeza kwa dhati naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Joran Bashange kwa kujitolea kwa hali na mali kufuatilia kesi za chama kwa ukaribu mkubwa na kuwapa mashirikiano ya hali ya juu mawakili wote. Tatu, inawaomba wanachama na wapenzi wa chama, hasa wale wanaoishi Dar es Salaam na viunga vyake, waendelee kujitokeza kwa wingi mahakamani kila siku ambayo kesi zetu zimepangwa kusikilizwa. Nne, kuhusu hali ya kisiasa nchini, Kamati ya Utendaji ya Taifa baada ya mjadala wa kina imeamua kuwa: kwanza, kuendelea kufuatilia kwa makini malalamiko ya baadhi ya wananchi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kisha kushauriana na wadau wote ikiwemo serikali juu ya kubaini ukweli wa malalamiko hayo, kujua chanzo chake na kuweka mikakati ya kuikomesha hali hiyo. Pili, kuikumbusha serikali kuwa jukumu lake la msingi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Hivyo jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vijiimarishe kutimiza wajibu huo kwa weledi wa hali ya juu. Tatu, kuwakumbusha wananchi watimize wajibu wao wa kutetea haki na kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa na amani kwa kutofumbia macho vitendo vyote viovu vinavyoweza kutikisa misingi madhubuti ya taifa letu, ikiwemo umoja na mshikamano, kwamba kila mwananchi kutendewa haki bila ya kujali kabila lake, dini yake, itikadi yake ya kisiasa na wala mahala alipozaliwa. Mwisho, Kamati ya Utendaji ya Taifa inatoa wito kwa Watanzania wote kuwa kitu kimoja katika kutetea maslahi mapana ya taifa letu na watu wake, na kuendelea na utamaduni wetu wa kuhurumiana na kushirikiana katika wakati wa majaribu na wakati wa furaha. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. La mazuri. Kwanza tuje kwa Bibi Hawa. Yeye kaulizia swala zima la madai ya Lipumba aliyofanya katika mkutano wake waandishi wa habari kwamba mimi nimekihujumu chama, na katoa kwamba katika baada ya uchaguzi wa 2015 ambao ulifutwa na Jecha Salum Jecha, eti anadai kwamba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liliamua kwamba wawakilishi ambao walichaguliwa katika uchaguzi wa Oktoba 25, 2015 kwamba hawa waende mahakamani na fomu zikakusanywa. Mimi nasema wakati huo kwanza Profesa Lipumba hakuwa Mjumbe wa Baraza Kuu alishajiuzulu. Kwa ungwana wetu tukamkaribisha tu, kwa sababu tulisema huyu alikuwa ni mwanachama na kiongozi wa chama chetu, akakaribishwa tu, ndio utaratibu wetu. Alikaribisha yeye Juma Duni ambaye alikuwa makamu mwenyekiti, Mzee Machano alikuwa makamu mwenyekiti, ndio utaratibu wetu. Kama anafanya CCM kwamba viongozi wao wastaafu wanakaribisha, na sisi tuwakaribisha. Kwanza nijue hakuwa mwanachama. Pili, hasemi kweli. Mimi nasikitika sana mtu akifika ngazi ya uprofesa, sitazamii kwamba ataweza kucheza na facts ili kufuata ule msingi anatoka yeye. Sio kweli. Hakuna maamuzi ya Baraza Kuu la Taifa ambalo liliamua kwamba wawakilishi mwende mahakamani. Na mimi naambieni bado katika YouTube maazimio ya Baraza Kuu ile bado yamo katika YouTube. Tarehe ngapi ilikuwa?
28 Januari
Mwezi gani? Tarehe 28 Januari
2016.
2016. Nendeni kwenye YouTube muone maazimio, hamna hilo. Sasa mtu anapozua mtu mzima lazima ujiulize ana lengo gani huyu? Lakini lengo ambalo halitofanikiwa, labda aliona akisema vile atawachonganisha wale wawakilishi halali wa CUF na katibu mkuu wao. Lakini hilo asahau. Hilo asahau. Kwa sababu wao washamjua Lipumba ni nani. Lipumba yuko pale sasa hivi kufanya kazi ya nani? Wanajua kwamba sasa hivi hateteki. Kwa hivyo nasema Bihawa, hilo si kweli. Na nyinyi nendeni kwenye YouTube mtaona. Bwana Faki Sosi anasema hivi karibuni ulikuja ugeni wa bunge la Marekani nchini na tuliongea Mtendeni, sasa hajapata. Mimi kwanza niseme kwamba nasikia kweli ujumbe wa Marekani ulikuja, bunge la Marekani ulikuja, lakini hawakukutana na mimi. Kwa hivyo waliokuja nalo silijui. Niliokutana nao mimi makao makuu ya chama Mtendeni ni ujumbe wa aina mbili. Mmoja kutoka Friedrich Naumann Foundation, alikuja makamu mwenyekiti wake, na Friedrich Naumann Foundation au Stiftung wenyewe wanaitwa Wajerumani, ni foundation ambayo tuna mashirikiano makubwa kwa kweli, wanatusaidia sana hasa katika capacity building kwa chama chetu. Kwa hivyo walikuja kweli, tukakutana nao, tukabadilisha mawazo, tukawatembeza. Siku zile kulikuwa kile ambao wao wanakiita town hall meetings, wakapelekwa kwenye town hall meeting moja, wakaona jinsi gani tunavyojadili mambo yetu. Na kwa kweli walikuja kwanza kuona vipi tunaweza kuendeleza na kuimarisha mashirikiano yetu. Hilo ndio hasa la msingi, na tulikubaliana hatua mbalimbali. Lakini ujumbe wa pili niliopokea ni kutoka ubalozi wa Marekani ulioko Dar es Salaam. Hawa walikuja kama kawaida kubadilishana mawazo juu ya hali ya kisiasa nchini ilivyo, pamoja na mambo mengine, hali ya uchumi, hali ya nini. Kwa hivyo tulijaribu kuzungumza nini wao kwa upande wao wanaionaje hali na sisi tunaonaje hali, na tukasema basi kuna haja ya kuendelea kubadilishana mawazo ili kuona Kwamba tunaweza tukashirikiana katika mambo mbalimbali. Bwana Said bin Khamis anasema Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kwamba wabunge wetu waliofukuzwa na genge la Lipumba kwamba warejeshwe. Mimi nadhani kuna misconception. Mahakama ilivyoamua, kwanza katika hukumu yao mahakama iliwatoa msajili, iliwatoa spika wa bunge, iliwatoa tume ya uchaguzi ya taifa. Wakasema kadil na hatua alizochukua Lipumba za kuwafukuza wanachama. Kwa hivyo katika hiyo hukumu aliyotoa ni kwamba kwanza Lipumba na genge lake wasite, na ile swala kuwafukuza bado haijawa halali, wakawarejeshia wanachama wao. Hivyo ndio mahakama wamewarejesha nini? Mahakama yao, wanachama wao. Sasa hawa walifukuzwa na sababu walipewa spika ni kwamba wamekosa sifa ya wanachama, kwa hivyo hawezi kuwa wabunge. Sasa mahakama ilichofanya ni kusema kwamba hawa bado ni wanachama. Sasa hapo ni juu yetu na mawakili wetu kufuatilia ili kuona kwamba kama sifa hii bado wanayo, basi hawezi kuwa wamefukuzwa, kwa sababu ndio sababu pekee iliyotolewa na Lipumba kwamba wamekosa sifa ya wanachama. Kwa hivyo mawakili wetu sasa hivi wanaendelea kulifuatilia suala hili ili kupata tafsiri hasa. Je, manake nini? Halafu lakini bora alilosema kwamba wasiendelee Lipumba na watu wake kuchukua hatua zozote nyingine dhidi ya watu hao. Kwa hivyo sasa ni juu yetu sasa kufuatilia tupate interpretation hasa, ili sasa itoke order hasa ya mahakama kwamba hao kwa sababu bado sifa wanayo, basi warejeshewe. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa. Alafu anasema kwamba juzi kulikuwa na hii wanaita nini?
Kongamano.
Kongamano. Kongamano ndio tulifanya, na hili ni kongamano lililoandaliwa na wanachama wenyewe wa kata ya Tandale. Mimi nimealikwa tu kuwa mtoa mada na mshiriki katika kongamano lile. Kwa hivyo tunasema tukazungumza, na gist ya mazungumzo yangu ni kwamba Lipumba sasa hivi yupo kukichafua chama, kukihujumu chama, anafanya kazi ya CCM. Siye Lipumba tunayemjua, ni Lipumba tofauti kabisa. Sasa hivi anaendeshwa kama kishada, akiambiwa fanya hili anafanya hili, akiambiwa fanya hili anafanya hili. Na mipango yote hayo waliosema kwamba sijui watakwenda kuimarisha chama Zanzibar, kwanza ni vichekesho. Anasema chama Tanzania bara kiko imara. Kiko imara, lakini nyinyi waandishi wa habari mmefuatilia chaguzi zote ndogo za madiwani. Hebu niambieni, hicho chama kinachoitwa cha Lipumba wameshinda wapi? Sehemu nyingi wamepoteza hata deposit. Hata deposit wamepoteza. Uchaguzi mdogo wa Kinondoni mwaka 2015 tulipata kura ngapi?
75,000.
75,000.
Uchaguzi ule 2015 tulipata 75,000. Juzi Lipumba mgombea wake kapata kura 1943. Ndio chama imara hicho. Hicho ndio chama imara kwa Lipumba. Mtu mzima unaongopa. Alafu sema Zanzibar nini chama kimekufa. Ndio kwa anavyoona yeye, kwa sababu zamani Lipumba akija Zanzibar, iwe Unguja iwe Pemba, anapokewa kama mfalme. Barabara zote zinafungwa kwa sababu ya Lipumba. Juzi kapokewa na watu hawafiki hata 40. Akaenda huko alikofanya hicho kikao chao, waliohudhuria kwenye ukumbi ni watu 169 pamoja na mwenyewe 169. Na wote hao wengi, wengine walikuwa ni askari waliovaa nguo za kiraia, waliobaki walikuwa ni wanachama ama wa CCM ama wa ADC. CUF tulipeleka watu 6 kufanya kazi yetu, na from inside tunapata taarifa what is happening there. Lakini Zanzibar tumeendelea, haturuhusiwi mikutano ya hadhara, haturuhusiwi maandamano, lakini vikao vya ndani vinaendelea mtindo mmoja, na kila kikao hawapungui watu 500, 600. Na mimi kesho nakwenda Pemba, njoni mwangalie mkampea ziara ya Lipumba na ziara yangu inayoanza kesho Pemba, nani mkampea. Sasa hivi nasikia kwamba amewatuma vibaraka wake, wanapitia baadhi ya viongozi wetu, wanaambia wasabotaji ziara ya katibu mkuu, watu wasijitokeze na atawalipa pesa. Sio Pemba bwana. Pemba ni wanachama wa dhati wa chama chao. Mimi nawaambia jamani, pesa hizo za mjinga usileni, lakini mpuzeni baadaye. Kwa hivyo profesa wangu naona kama vile sasa hivi ni sawa sawa na mtu ambaye wa kawaida tu wa barabarani hivi, sio mtu ambaye zamani akizungumza watu wanajua kwamba anazungumza leo Lipumba. Sasa hivi wapi?
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.